Ukienda katika mambo ya vijana utakuta kwamba vijana wengi tuliokuwa nao sasa hivi takriban kutokana na takwimu zilikuwepo, wanasema takriban vijana 92%, yani asilimia 92 ni vijana ambao hawajui hata muungano ulikuwa lini. Wao wamezaliwa baada ya muungano. Kwa hivyo wakisikia kwamba kuna wizara kutoka Zanzibar inakutana na wizara ya muungano huku wanazungumzia mambo ya vijana, wanashangaa, vijana gani mnawazungumzia nyinyi? Huko upande wa serikali huko mkae muratibu tu shughuli zetu sisi vijana wa Tanzania. Mkiwa mnataka kujiuliza tena vijana hao wanatoka Zanzibar, wanatoka upande wa Tanzania bara, hayo yenu wenyewe kiserikali. Lakini vijana wa Tanzania wote ni wajua mimi, wanajua kwamba wao ni vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vile walizaliwa baada ya huo muungano wenyewe, wanajitambua hivyo. Kwa hivyo na sisi serikali ni lazima tusimamie ule utambuzi wanavyojitambua wao wenyewe vijana kwamba wao ni vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi na sisi lazima tuwasimamie kwenye hilo, na hakuna sababu ya kuwa na mtengano wa aina yoyote. Haya ndio mahitaji yao, haya ndio matakwa yao, na sisi kama ni watumishi wao ndio tunawajibika kuhakikisha kwamba ule wasifu wa kijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaonekana nchini na kimataifa.